Tanasha Donna, Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wameirudisha tena ile clip yetu kwenye uso zetu mwezi huu wa wapendanao. Maajabu ambayo yameonyesha Chibu Dangote, Diamond Platnumz kwenye hili jambo, watu wengi nafikiri hatukulitegemea hivi, kwa sababu ni clip ambayo ilipita muda mrefu kidogo pale ambapo Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna wamekutana. And unafahamu pia wanawake bwana, siku zote hawajawahi kupendana kabisa. Yani kama wanapendana basi inakuwa mara chache sana, lakini mara nyingi ni kuharibiana tu michongo. Tena hawa ambao wameshare baby, yani ambao wameshare mwanaume, na kuwaga ni ngumu sana kuelewana. Lakini Hamisa Mobetto amekuwa mzungu wa roho kama ambavyo Tanasha Donna tunaambiwa ni mzungu sana. Unafahamu Tanasha pia sasa hivi ana mahusiano yake na jamaa ambaye tumekuwa tukimuona, lakini Hamisa tunachofahamu yeye na Rick Ross hapa katikati kulikuwa ni bam bam. Chibu Dangote na Zuchu kutokea TZ pia mambo ya komoto sana. Sasa Chibu amefurahishwa nafikiri Diamond Platnumz ameonyesha umwamba baada ya wanawake zake wote wawili kuwa pamoja na wakionyeshana mapenzi. Yeye alichokifanya amesogea pale kwenye akaunti ya bibie Tanasha Donna, zeni akadropisha yale makopakopa. Unafahamu kopakopa yani ni ishara ya hizi, ukimtumia mtu yoyote kopa ya love yenye moyo inaonyesha upendo. Inakuwaga hii ni kwa ajili ya mahusiano. Sasa Chibu alichokifanya amedropisha kwenye page ya Tanasha Donna hapa ambapo yuko Hamisa na Tanasha. Unafikiri alikuwa amemlenga nani kwenye kudropisha hii comment au alikuwa ameonyesha love tu? Kitu kingine cha kujifunza kutoka kwa Simba, anajitahidi sana kuwa peace na wanawake zake ambao aliachana nao siku za nyuma. Yani ile unajua sio kinyonge kabisa, yani amekuwa akijitahidi kabisa kuwa nao karibu ili kuhakikisha basi angalau wanalea vizuri watoto wao. Lakini kwenye hizi kopa kopa zimewashangaza watu wengi sana. Unafikiri ma ex babies au ma boyfriend zao hawa wanawake wa sasa hivi, yani mchukue mwanaume wa Tanasha afu mchukue Hamisa Mobetto, maybe tuseme na huyo jamaa aliclose wake, alafu unaambie akiona makopakopa ya Chibu na wanamjua vizuri huyu jamaa kwa kung'ata au vipi, so wanaweza kuwa na wengi hivi. Kwa nini huyu jamaa amekuja kudropisha ya makopakopa hapa afu yani ni kama watahisi Chibu ameshindwa kumove on hivi, lakini mimi nachohisi hapa yeye alikuwa ana bless tu, anasambaza upendo wa kawaida mtazamaji, na hii shughuli ambayo inakuaga sasa. Watu wengi walifikiri maybe Diamond Platnumz pamoja na bibi Tanasha Donna hawako normal, inawezekana pia vitu vikawa viendi na nini, lakini umeona pia Chibu ameamua kushow love kwa kudropisha hapo down makopakopa. Wewe pia mwezi huu wa pili unaweza ukautumia vizuri wewe pamoja na mzazi mwenzako ambaye hamko poa na familia yako, ndugu zako, kwa kudropisha makopakopa kwenye picha zao. Lakini kama sio makopakopa, pia unaweza kurudisha upendo. Wasamee wale wote ambao umegombana nao na hamuelewani mwezi huu wa pili. 14 ndo hii hapa ambayo kila mtu anatakiwa kushow love, au vipi? Upendo siku zote unatakiwa kuwepo. 14 imewekwa tu kwa ajili ya kukukumbusha, kwa sababu tuko na binadamu ambao la Mungu kwao ni gumu sana, yani la Mungu ni upendo. Sasa kuna watu bwana, upendo kwao ni so tija kabisa. So Platnumz Chibu amedropisha makopakopa yameenda Kenya. Inawezekana amewashtua baadhi ya wanawake wa bibie Tanasha Donna. Nafikiri mi kwa mtizamo wangu I think like inawezekana watu kama kina kumlazi, watu kama kina Zuchu, kina Zari wasichukulie nomo huu mchezo kwamba Chibu anawezekana basi hapa kwa Hamisa au Tanasha hivi kuna kitu ameanza kunyemelea, kwa sababu kwa picha ambayo tunaiona sisi wengi watazamaji ni kama Chibu bwana, huyu bwana ni kama bado yupo kwenye akili za maex zake sana. Yaani ukimtizama Zari vitu anavyovifanya sasa hivi ni kama yuko very stressed. Ukimtizama Hamisa Mobetto the way ambavyo wanakuwa wana show na wanaume zao ni kama wako, yani imekuwa hivyo unajua, na ni wanawake wengi ambao Chibu amezaa nao basi wamekuwa raia wanajitahidi kuwapigania, maybe hata penzi lirudi na maisha yaweze kuendelea, kwa sababu sisi tuliona wanawake walimpenda sana braza kaka pale Diamond Platnumz, lakini ndugu yetu bwana naye mambo ni mengi sana, inawezekana bado hajafika ule umri wa kutulia. Kunako ngoma ya Lavalava pamoja na Chibu Dangote alisema wanataka nioe, eti wanataka Simba aoe wakati eti aache kula ujana aoe, sijui tunaelewana hapa, mambo yamekuwa magumu kidogo, lakini alikuwa anamaanisha hivyo kwamba eti niache kula bata, wanasema Simba uoe. That's why wanawake zake nafikiri wamekuwa wanaona ujamaa bata bado linampenda sana. So acha tuendelee na maisha yetu, hatujui ni wapi ambapo atatulia. Kesho ndio ile siku 14 ambayo ndi au vipi bwana? So you better Do it for your family. Itapendeza pia kama wewe na mwendani wako au familia yako mtaamua kusogea maeneo ya Mahaba Ndindindi. Kama hautakuwepo pia maeneo ya Mlimani City, unaweza tu kushow love nyumbani kwako na familia yako. Si tunachokitaka this time around ni mapendo daima, au vipi? Kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlock, mimi wananiita Samba, ninazo dakika chache sana za kurudi hapa mjengoni Gossip Unlock. See you next time.